Kwa kuwa sina kitu hata siku moja cha kusema nao, nikamuuliza Mungu, lakini Mungu akasema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Chapia Yesu makofi kama unapenda. Roho Mtakatifu katika kipindi au katika wakati wa Agano Jipya. Katika kipindi au katika wakati wa Agano Jipya ambalo ndimo na sisi tumo leo. Tupo katika kipindi hiki kuanzia Yesu Kristu alipozaliwa mpaka sasa ni kipindi cha Agano Jipya. Kwa hiyo somo linasema Roho Mtakatifu ni nani, ni nini katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Lakini kabla tujaenda kipindi cha Agano Jipya, tuone kidogo kwa ufupi katika kipindi cha Agano la Kale Roho Mtakatifu pia alikuwa nani na alifanya nini na kwa nini Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mbona sijasikia amina? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu ndio tunazungumza habari ya Upentekoste wenyewe. Tunaposema sisi ni Wapentekoste, basi tunazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Hicho tu ndio kinachotutofautisha sisi na Wakristo wengine. Wote ni Wakristo, lakini sisi ni Wapentekoste. Why Wapentekoste? Kinachotutofautisha sisi ni hicho tu, kwamba sisi tunaamini katika Roho Mtakatifu. Na ukweli ni huo kwamba bila Roho Mtakatifu we are nothing. Yaani kama muda tunapoteza bure, kama ni wakati tunapoteza bure, hakuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Hakuna jambo linaendelea bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, hebu tuangalie katika kitabu kile cha Musa cha kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa, inaanza na nini? Inaanza na nini? Mwanzo sura ya kwanza kabisa inaanza na Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya kwanza kabisa inaanza na nini? Mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, tena ilikuwa bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Kule juu Bwana asifiwe tena. Biblia, mtumishi wa Mungu Musa tunafahamu yeye ndiye pekee aliyepata kibali kuwa karibu na Mungu kuliko manabii wote. Na alipata nafasi ya kwenda mlimani kushare na Mungu. Na alipokuwa mlimani ndipo alipopata ufunuo wa kuandika mambo jinsi ambavyo ulimwengu uliumbwa. Hakuna nabii yoyote yule aliyekuja na ujumbe huu ambao Musa alipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anaanza kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetawala juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha kushangaza, Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Maana yake ni kwamba Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya utendaji wa Mungu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote kama Roho Mtakatifu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama ni kuimba, kama Roho Mtakatifu hayupo, nothing. Hakuna Mungu pale. Tunaona dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, ilikuwa na giza, lakini Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Ukisoma mstari unaofuatia B pale inasema Mungu akasema na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ikatokea. Kwa nini nuru ilitokea? Nuru ilitokea kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo.
Roho Mtakatifu anapokuwepo juu ya kitu chochote, neno la Mungu linakuwa hai wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Roho Mtakatifu hayupo, neno la Mungu limekuwa mfu. Madhehebu mengine yote wanatumia Biblia hii, lakini hakuna kitu kinachoendelea pale. Kwa nini? Umewahi kujiuliza hilo swali? Biblia ni hii, tena wamesoma, wamebukua theology. Theology imelala. Mpaka wanaongezea na mambo mengine kwenye Biblia ambayo hayakuandikwa, wameyachimbua. Lakini nothing, hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu juu yake hakuna Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu ni kifaa muhimu, ni chombo muhimu ambacho Mungu anakitumia katika utendaji wake wa kazi. Kwa katika kuumba Mungu alitumia neno. Alisema iwe nuru na ikawa nuru. Kilichokuwa kinafanya ile kazi alikuwa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu akiwa juu ya maisha yako, kuna mambo utafanya sio ya kawaida. Kuna vitu utavifanya ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuvifanya kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio sababu tunasema lazima tujazwe Roho Mtakatifu kama watakatifu, kama watu waliookoka. Ni lazima, sio hiari. Bwana asifiwe sana. Sio hiari. Sio hiari. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna kitu chochote kinaendelea katika ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa mwili kitakachosimama kinachomhusu Mungu. Yatakuwa yanaendelea mambo mengine tu, siasa zitakuwa zinaendelea, makongamano ya watu, lakini kuhusiana na Mungu hakuna kitu kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika Agano la Kale tunaona Mungu hakufanya jambo lolote mpaka Roho wa Mungu amehusika. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona pia Mungu wakati wa manabii pia hakufanya jambo lolote bila Roho wa Mungu kuhusika. Wale manabii wote waliotumwa lazima Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Na baada ya Roho wa Mungu kuwa juu yao ndio tunaona vitu vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kidogo katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 14, na hapa ningepata mtu kunisaidia kusoma. Maiki ipo hapa. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 19, kama umefika pale naomba usome pale.
Roho wa Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akateremkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitwaa nyara zao, na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma kwa kifupi, lakini utakwenda kusoma nyumbani vizuri Waamuzi hiyo sura yote ya 14. Hii ni habari ya Samsoni ambaye alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na Mungu alimpaka mafuta ya Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo alitengwa kwa ajili ya kuamua juu ya taifa la Israeli. Na alipoanza kazi yake ya uamuzi baada ya kuzaliwa, alipewa masharti kama ambavyo watakatifu tunapewa masharti namna ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Akapewa masharti kwamba yule mtoto atakayezaliwa ni mnadhiri wa Mungu, hatapaswa kunyolewa nywele zake maisha yake yote, kwa sababu ni mnadhiri wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi Samson akatega kitendawili. Baada ya kutega kitendawili kile, akasema mtu atakayekitandua kitendawili hiki atapaswa kulipa. Atapaswa kulipwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawategea kitendawili wale Wafilisti. Wafilisti wakakitanzua kitendawili, na yeye hakuwa na kitu cha kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na kitu cha kuwalipa. Yaani ni kwa mfano mmewekeana bondi. Mmesema leo kama jana vile wanasema Simba na Yanga wanafanya nini? Wanacheza, si ndio? Ehe, wewe weka 10,000, Na mimi na wewe naweka 10,000. Alafu wewe unayesema vile huna hiyo 10,000. Alafu ikafika kitendawili kikitanduliwa na mwenzako akashinda. Kama aliwekea timu ya Yanga, basi Yanga ndo akashinda. Ama nipe 10,000 yangu, ukiingia mfukoni 10,000 hauna. Ndio kilichomtokea Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokitandua kile kitendawili, akajikuta hana kitu cha kuwalipa. Lakini akagundua kwamba yeye ndani yake ana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake ana roho wa Mungu. Alipogundua kwamba yeye ana roho wa Mungu, Biblia inasema ghafla roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu. Akaenda akawavamia watu 30 wenye mali, akawapiga, akawaua, na akachukua mateka na akawalipa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu toka zamani, toka enzi za Agano la Kale. Watumishi wa Mungu walitembea na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu Samson ukisoma habari zake, nguvu za Roho wa Mungu zilikuwa za kipekee ndani yake. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akitembea anaonekana kama ni mtu wa kawaida, kama mimi na wewe tunavyoonekana hivi. Lakini ukimgusa kwenye anga zake ndio utajua kwamba yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi watu wa Mungu tuliookoka, tunapokuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, tunakuwa watu sio wa kawaida. Watu sio wa kawaida. Unaweza ukasema jambo na likatokea wakati huo huo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo basi Roho Mtakatifu tumeona kwamba ni nguvu ya Mungu mwenyewe na ni kiungo, ni mtendaji wa kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi anasimama kwetu sisi tuliookoka kama kiongozi, kama mwalimu, kama msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafeli mambo mengi sana kwa sababu tunajiongoza wenyewe. Tunafeli mambo mengi sana kwa sababu hatutaki kufundishwa na Roho Mtakatifu. Na tunafeli mambo mengi sana kwa sababu tunafanya mambo wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo magumu yoyote wewe mpe Roho Mtakatifu ndio anayeyaweza. Hivi mtu anayekusaidia anakuwa dhaifu? Umepewa gunia la kilo 100 ulibebe. Bwana asifiwe. Umembea ili gunia Bwana unatakiwa ulifikishe Bunju. Lakini kwa sababu wewe huwezi, nimekupa msaidizi huyu hapa atabeba. Pigia Yesu makofi kama unapenda hiyo. Sasa wewe umeng'ang'ania kuliburuta lile gunia, unalibimbilisia huku, unaliinua huku, unalienda nalo huku, hata kwenda aliendi. Bwana atusaidie sana. Ndivyo ulivyo wokovu. Wokovu bila Roho Mtakatifu ni kama gunia la kilo 100 umetishwa. Huwezi kulifikisha popote. Utalitua tu. Unasema jamani, kama wokovu wenyewe ndio huu. Hujasikia wapendwa wanasema hivyo? Mtu anabeba zigo anabeba zigo, akifika mahali anasema jamani, hapana, kama wokovu wenyewe ndio huu, Mungu atanisaidia. Hujawahi kusikia hiyo kitu? Bwana asifiwe huko juu. Punga mkono kama mko pamoja. Umewahi kumsikia mpendwa anasema kabisa jamani, wokovu ni mgumu jamani. Hapana. Ukiona mtu anasema hivyo, tambua wazi kabisa huyu mtu yuko peke yake. Yesu anasema katika Injili ya Yohana, sitawaacha nyinyi yatima, bali nitawapa msaidizi mwingine, naye si mwingine ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuanzia leo uache kubeba mizigo peke yako katika jina la Yesu Kristo. Hutaweza. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ana masharti. Ana masharti. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu hicho cha Waamuzi, utaona Samsoni alipewa masharti, siri ya kutunza utakatifu wake, siri ya nguvu zake, siri ya kutunza Roho Mtakatifu na nguvu hiyo ya Mungu katika maisha yako ni kutunza siri ya wokovu wako. Ukiitoa hiyo siri, umekwisha. Bwana tusaidie sana. Hasa watu wa Mungu wengi sana wanatoaga hiyo siri. Unatoa hiyo siri, unamwambia adui.
Samsoni na yeye pia aliingia kwenye hicho kitendawili, akatoboa siri mbele ya mke wake. Maana mke wake alikuwa anaishi naye anamshangaa, anamwambia wewe, hivi hizi nguvu zote hizi asili yake ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele wakina mama. Asa kina mama ni hatari. Ni hatari. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inawaita ni jeshi kubwa. Kushindwa kitu hao ni issue. Ukiona kitu mwanamke ameshindwa, ujue wewe mwanaume ndio umefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Delila alikuwa ni mwanamke anayejielewa nini anachokifanya. Watu wengine wanasema Delila ni kahaba, sijui Delila nini. Ni mwanamke anayejua wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweka Samson kwenye 18 sawa sawa. Samson akatoa siri. Alipotoa siri basi biashara ikaisha. Mungu atusaidie watakatifu wa Mungu. Mungu atusaidie watakatifu wa Mungu. Unapotoa siri ya wokovu wako, umempa nafasi shetani, atakuharibu, atakutoboa macho. Biblia inasema Samson akamtoboa macho yake na akawa kipofu kabisa. Pamoja na nguvu, walishamfunga mara kadhaa. Wanamfunga mikono na miguu. Wanamweka ndani naye anajilegeza tu kama vile mjinga. Unajua walokole sisi, akikulazimisha unaenda naye kama mjinga tu namna hiyo. Wakapiga kelele, "Hai tumemfunga," akifanya namna hii, kamba zinakatika. Roho wa Mungu akija juu yake akifanya hivi, minyororo inakatika. Akitoka pale anahakikisha pale pabaki hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Samsoni alikamata mbweha 300. Mbweha. Hivi wewe ukipewa ukamate mbwa mmoja unaweza? Mbwa tu mmoja, mbwa tu mmoja. Mbwa tu hawa tunaowafuga, mbwa wa nyumbani. Hasa mbweha ni mbwa pori. 300 akawakamata. Alikuwa na nguvu za aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu sio nguvu ya kawaida. Sasa kuna wapendwa ni wastaarabu sana. Utawasikia haya mambo ya kunena nena kwa lugha, unajizalilisha Bwana. Yaani mtu eti mstaarabu, mstaarabu hata nguvu zenyewe hauna. Bwana asifiwe. Wako wa Kristo hawajajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya misimamo yao. Yaani mtu ana msimamo fulani kwamba yani inaonekana ananena kwa lugha, maana yake nini? Sasa lugha yenyewe haieleweki, maana yake nini? Wacha wanaonena nena wanene. Roho Mtakatifu sio nguvu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa nayo hiyo sio nguvu ya kawaida. Inaweza kufanya mambo mpaka ukashangaa katika maisha yako. Bwana asifiwe.